Baada ya ishu inayoendelea hivi sasa mitandaoni kuhusiana na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda juu ya kile alichokieleza Makonda mbele ya Mrisho Gambo na waziri wa ujenzi kuhusu Mrisho Gambo kuweza kupigia kelele na kudai barabara, ujenzi wa barabara kwa mbele ya waziri akiwa anapaza sauti kwa niaba ya wananchi, kitu ambacho Makonda alionekana kukerwa na kusema kwamba Gambo amekuwa hudhuria vikao na mwisho wa siku anakuja kutafuta umaarufu ambao haufai mbele ya wananchi. Sakata hilo limeenda mbali zaidi ambapo tumeona Mrisho Gambo aliweza kuibuka na kuweza kutoa maelezo na kusema kwamba mkuu wa mkoa hapaswi kuweza kuingilia kwa sababu yeye ni mwakilishi wa wananchi, na hiyo hayo maswala amekuwa akiyazungumzia kila mara na kuuliza maswali bungeni na kuwasumbua mawaziri kwenye sekta bungeni. Kwa hiyo yeye hakupaswa kuingilia kwa sababu yeye kimsingi sio msemaji wa wananchi na yeye ni upande wa serikali, lakini Gambo alikuwa anawakilisha upande wa wananchi. Sasa leo hii nimekutana video ambayo inamuonesha Mrisho Gambo akiwa enzi hizo ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na scenario hii inafanana na kile ambacho kimetokea kwa kile alichomfanyia Makonda. Tazama video hii kisha uniwekee maoni yako hapo chini. Hii ni New Estate Media, lakini zaidi kumbuka kusubscribe, lakini like, comment kama ambavyo nimekuambia, lakini usisahau kushare pia.
Kama halmashauri ya muhitaji, mimi nadhani niwasaidie nini?
Sasa labda niingilie kati,
Samahani mkurugenzi.
kwa sababu mimi ndio msemaji wa halmashauri.
Mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi unajua mimi ni mkuu wa mkoa, naomba yaani wewe msemaji una mipaka. Yaani usemaji wako hauzidi mkoa. Na msemaji wa mkoa huu ni mkuu wa mkoa. Yaani halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Mimi ndio msimamizi wa halmashauri hizi, miradi yote, nyinyi wengine ni wasaidizi wangu. Kwa hiyo hakuna anaweza kuwa na kauli zaidi ya mkuu wa mkoa katika mkoa wa Arusha. Kwa lazima watu wajifunze namna ya kuagi kwenye ziara zangu.